Allahu Akbar. Eh. Leo siku ya Eid leo. Na leo kawaida inafaa mtu aende club nini mambo kama hayo, kwa sababu mwezi mzima wote tumejifinya, tumekaa, hakuna kwenda sehemu. Ai, acha nipigie beshte yangu kwanza. Halo. Eh, assalamu alaikum. Idi Mubarak. Ah, min alfaizina. Eh. So nilikuwa nauliza. Si unajua leo ni siku ya Eid. Ya, ya. Ndio maana nimekutafuta sasa, nilikuwa nauliza. So leo naona tutatoka wapi, tutaenda wapi leo out? Si unajua mwezi mzima ndugu yangu tumekaa. Eh, yani hakuna kitu chochote tunafanya, klabu hatuendi. Utakuwa unajua klabu nzuri ambayo itakuwa imefunguliwa katika siku ya leo. Ah. Wa, iko? Ya, basi mimi nakuja mzee. Hata singoji jioni, saa hii saa hii tu nakuja kwa sababu najua bro wangu hapa akisikia atanikazia maisha. Si unajua apendagi vitu za maklabu nini, ataanza kuleta maneno mingi eh, si unajua tena. Poa, saa hii. Wa, sasa nitavaa nguo gani? Eh, nafaa nidungie hii nguo kabisa. Hello bro. Saa hii saa hii mimi nakaa. Oya, bana nasikia unaongea sana, naongea na nani? Naongea na best yangu. Mbona nasikia mnapanga panga, mnaongea nini? Sasa bro, si unajua kama leo ni siku ya Eid. So, natamani pia nitoke out, ndio maana niko naongea na best yangu. Nataka tutoke naye out twende club nini? Si unajua sasa mwezi mzima tutoke out. He, ama kweli umenitisha ndugu yangu. Hivi kweli umesahau kwa ya kwamba umefunga mwezi mzima? Umefunga mwezi mzima? Na leo nataka uende club, uende kuharibu somo yako. Fahamu, ukienda hiyo sehemu, jua kwa ya kwamba wewe somo yako kabisa itakuwa imeharibika. Na kama unaona unataka kuharibu somo yako, nenda. Eh, sasa bro, sitatoka tena out na wakati nimeshapanga na best yangu. Ama kweli, wewe unataka kuharibu somo yako? Nenda baba. Eh, bro, kama ni hivyo, kama nikienda kule mimi nitaharibu somo yangu. Yaani nimevumilia mwezi mzima bro, wallahi, mwezi mzima nimefunga. Alafu niende kule kwa sababu ya club afu hii somo yangu ya mwezi mzima eti iharibike hivyo. Wallahi sitaenda tena. Unanifurahisha sana mdogo wangu. Kabisa nafurahi sana kwa maamuzi yako. Kama umeelewa hilo, hapo ni fresh, good kabisa. Fanya hivi, mwambie pia na yule best yako ambaye umepanga naye kwenda huko. Na yeye asije karibu somo yake. Si hivyo tu, bali ambia na wengine marafiki zako wasio wenye kwenda hiyo sehemu bali wataharibu somo yao.